Ndio.
Angalia huko.
I'm very happy to meet you.
Ninafurahi kukuona.
Tunafurahi kwa kuona.
I'm very happy to see you come to visit us.
And I've come because I want to know the needs of your people.
Nilikuja ili kwamba niweze kujua mahitaji ambayo watu wako wako nayo.
Ona mahitaji yetu ni hivi.
Do you see our needs? Do you see where we are sleeping?
Yes, I see.
Mahitaji zingine?
Mahitaji yetu tunakufa na malali kupora, hatuna hospitali.
We are dying with sickness. There is no any hospital. Our people are dying day and night because of no medical. Ni ile.
So I want to help you.
Nataka niwasaidie.
Ndio tunataka kutusaidia ona hali yetu.
We need you surely to come and help us because you are come right away to see how we are living here.
Yes. What are some of the diseases that people are dying of?
Ni magonjwa gani ambayo inakuwa inawasumbua sana hapa hivi?
Magonjwa yetu ya watumwe ba Heleni
We have a problem of malaria. We have a problem in the stomach problem because of no good food, no clean water. Do you understand?
Yes. What about yellow fever?
Muko na ile fièvre jaune, ile malaria makali inaua watu haraka.
iko tu Heleni kwa sababu hatupate hospitali karibu.
Je, it's common here because there is no hospital, there is no health center which can help us in the time of emergency.
What about, would you like to have a nice house to live in?
Inaweza kuwa namna gani kama unapata nyumba ya kuishi ndani ya sio kama na hii mzuri, nyumba mzuri?
Kuishi yangu itakuwa tu bure kwa sababu sina nyumba mzuri.
Sasa unaweza sikia namna gani kama unapata ile nyumba?
Siasikie bado mzuri.
Unaweza furahi kama unapata nyumba mzuri?
Nitafurahi sana.
I will be really happy, happy, happy if I can have a nice house because here it's like you are outside.
In a nice house, you could have a net to keep the mosquitoes out.
Na labuda kama unaweza pata hilo, unaweza pata na labuda na ile moustiquaire ya kuweka ili umbu isiweze kukula.
Lakini mie tunataka hivi kusema kwa sababu nikipata ile kitu nitapata kuchunga.
First of all, mosquito nets is not my first concern. My first concern is to have a very house where I can be out of something who can attack us, and we will protect everything to okay.
What would attack you?
It. Kuna vitu inawashambulia usiku.
Ile vidudu ile mbalimbali kana anza kutoka kabisa karibu na sie, wengine tunagopa.
Yes, of course there is even a snake. There is even some animals who have to attack us in the night, and some of us they died because of that.
Okay. So if you had a house, it would help you then.
Na wazo ukapata nyumba kidogo inaweza kukusaidia.
Ndio.
Yes, it can help me very much.
We are going to come back very soon,
Na tutarudi karibuni haraka hapa.
Ndio.
and we will begin to help your people.
Na tutaanza kuwasaidia bila shaka.
Ndio.
This will take time,
Inaweza ikachukua muda kidogo
Ndio.
for we must buy land for you.
ili kwanza tutauza kwanza udongo ya mkubwa ili tuweze pata nafasi ya kujenga hizo nyumba.
So it will be your land.
Ili kwamba iweze kuwa udongo yenu nyie peke.
Ndio.
Yes.
And then someday we will build a well for clean water.
Na siku zinakuya tutajengea fasi mnaweza mkapata maji ya mzuri ya kukunywa.
Ndio. Ndio.
And then all the stomach sicknesses will go away
Na ile magonjwa ya tumbu na hiyo ziko ndani ya tumbu zitaisha zote.
Ndio.
because the water will be clean.
Na kwa sababu maji itakuwa safi.
Ndio.
So we want you to be healthy and strong.
Tunapenda mkuwe na santé ya mzuri, afya ya mzuri na mkuwe na nguvu kila siku.
Ndio.
So these are things we're going to do for you.
Na ile tutawafanyia.
Ndio.
Not right now, but
Sio leo nilikia kuangalia tu, labuda siku ingine.
Ndio. Ndio.
Yes.
we come back in about 4 weeks
Tunaweza tukarudi labuda baada ya wiki 4.
Ndio.
and we will start.
Na tunaweza tukaanza kitu.
Ndio.
So I want to bless you today.
Nitafuta niwabariki tu leo.
Ndio.
And now that you have accepted Jesus,
Na najua ulikubali Yesu Kristo.
Ndio.
we want you to know that he loves you.
Tunataka ujue ya kuwa Yesu anawapenda.
Kwa sisi kwanza kana mie najua Yesu na niko vile mubatize kwa Yesu.
Yeah. I really today accept Jesus And I'm ready to get water baptism.
Yes.
Ni sawa.
Yeah.
Water baptized.
Yeah.
Yeah.
Natembea na ekipe mingi ya service kwa ubiri, kwa evangelisation.
Sawa, inatosha ile. Sawa. Sawa.
We will begin that.
And I will be ready even to preach other pygmies.
Oh, wonderful.
Yeah. Sawa, inatosha ile.
So many will come to know our Lord and Savior.
Nawaza Mungu tutakufundisha masiku zinakuya Mungu ili watu wengi waweze kujua Yesu kufuatana na wewe.
Ile nafasi kwanza iliitwa kwa mzee, sisi na yeye watu wawili. Ile mgini balibeka hapa. Na naishi ngona na Yesu mpaka wa leo, hata mzee ama kudunia niko hapa tu.
I say I'm here, I'm here, and I shall live for Jesus.
Oh, good.
Maybe he can thank.
God bless you. God bless you.
Asante.
Unaweza ukashukuru kwa kuya kwake hapa.
Kwa yeye kwa lugha
Unaweza ukashukuru, mimi ndatafsiri.
go.
Unaweza ukashukuru kuona amekuja.
Ndio.
Shukuru sasa ili kwamba hawezi kurudia tena, mshukuru.
Go. Lakini sisi mimi napendaga kushukuru kwanza Mungu kwa sisi kwa lugha yetu ya Wambote iko mbali na kuita Yesu tu kwa
Umshukuru kwanza yeye kuona amekuya juu ukifatana na ile sana hata rudi atasema kumbe mlishajua Mungu hatarudia tena.
ndio tutalomba go tutalomba
What's he say?
I said that hapa naomba. Ukiomba hata rudia tena. Juu alikia kwa wawili. Atasema kumbe mlishajua.
Asante
I said thank you.
kwa sisi kupatana na kuonana na ninyi
Thank you because the Lord who you united us together with you.
Yes.
tunakurumbia tena tu sana sana sana.
We thank you. We are going to pray, to pray, to pray for you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Asante.
And we will work with you and stand with you.
Na sisi tutasimama pamoja na nyie na tutawasaidia kisi tunaweza.
Ndio.
Did he say deal?
Melenga tu ane papa.
Niseme ndio. Ndio.
Wonderful.
Menge tu ane libumu.
Dio means God, right?
Yes. Thank you.